Kwa majina naitwa George K. Okaka, natoka sehemu ya Western pande ya Butere Sub County, Kakamega County. Mimi nilikuwa hapa mwezi wa tatu, nikaleta DNA kwa ajili ya bibi yangu na watoto wangu watano. Kwa saa hii wenye wamepatikana ni miili minne, bibi na watoto watatu, wengine hawajapatikana. So kwa saa hii nataka niregee kwa mikono ya wazazi, tupange vile tunaweza fanya mazishi. Kwa situation nilifanya nikajua wako huku, walianzia Nairobi wakati Mackenzie alishikwa trip ya kwanza, nilikuwa nafanya kazi pande ya industry area kama cleaner. Sasa nilikuwa natoka kazi, natoka kwa nyumba naenda kazi, naye ameshikana na wamama wa ploti wanampeleka kwa hiyo kanisa. Wakati niligundua nikamtoa mahali alikuwa anaishi, nikamleta pande ya Makonge, ya Makadara. Kumbe tena branch nyingine iko Makongeni. Nikatoroka na bibi yangu na watoto mpaka nyumbani. Niliacha hiyo kazi, nilikuwa nimeajiriwa kila kitu kwa kuokoa familia yangu. Nikaenda nyumbani 2020 Januari. Kukaa nyumbani, tukakaa na yeye hiyo Januari, Februari mwezi wa pili, akajaribu tena kutoroka mara ya kwanza mpaka Mumias. Nikaongea na shemeji yangu mwenye nimekuja na yeye hapa, akaenda Mumias akawachukua akaweka police station, wakaenda nyumbani, tukaenda tukatengeneza amani, tukarudiana. Tukakuwa tu sasa tumeendelea na maisha. Nikamnyang'anya, wakasema nimnyang'anye, askari wakasema asipatikane na simu. Kumbe bado alikuwanga na hiyo namba kwa akili yake, alikuwa akipata simu ana connect na wao, simu ana connect na wao. So mimi nilikuwa nimeenda mjengo juu ya hustling, juu mimi sina kazi ka Pacific. Nilirudi kwa nyumba nikapata amechoma ID, amechoma manguo, amebeba hiyo mahindi, ameenda. Wakati alienda nikapiga simu kwao, tukasaidiana kutafuta tu kupata, lakini mimi akili yangu ndani nilikuwa nakumbuka walikuwanga bado ule mtu alikuwanga anawafuatilia juu kuna msichana walikuwanga anaongea na yeye kwa simu, ndio kwa ajili nilimnyang'anyanga hiyo simu. Sasa wakati nilifanya uchunguzi wangu nikapata kuna gari ilikuja mpaka ushago, ndio yeye hawezi beba familia hiyo yote peke yake, na hiyo siku hakutoka peke yake, kuna watu wengine tena walikujiwa na gari mpaka huku. Kufika mwezi wa tatu ndio hiyo kitu ikaanza kutrend kwa TV. Nikaambia babake, unaona hiyo kanisa inasemwa ya Mackenzie, hapo hapo ndio bibi yangu ako na watoto wangu. Ndio kwa ajili sasa tukachukua hatua na sister yake, juu baba wakati huo alikuwa mgonjwa, akatutuma huko, tukakuja tukatoa DNA, tukaacha huko tukaenda. Sasa juzi Saturday ndio tukapigiwa simu, wamepata miili minne, ingine haijapatikana, tukuje huku tufanye DNA mara ya pili tu prove, ndio tupewe miili zetu tuende tukazike.
Lile jambo ambalo linaendelea so far ni testing ya DNA, na we are calling upon Wakenya, mtu yoyote ambaye amepoteza mtu wake na mpaka sahii hajampata, kindly fika Malindi uweze kutoa damu yako, kwa sababu ile miili ambayo iko hapa haijachukuliwa ni miili mingi sana. So far we have about 60 bodies ambazo DNA imematch.